Catherine Imuragit, KTN.
Makiwa kwa familia hiyo ya mfugaji huyo alipoteza maisha yake. Na sasa tuvuke mipaka hadi Marekani. Makubaliano mapya ya ushirikiano wa afya kati ya Kenya na Marekani yamezua utata mkubwa kufuatia hofu kwamba hatua hiyo inatoa ufikiaji usio wa kawaida kwa taasisi za serikali ya Marekani kupata data ya afya ya Wakenya. Ingawa Rais William Ruto na Waziri wa Afya Aden Duale wameyataja makubaliano hayo kama hatua ya kihistoria ya kuvutia uwekezaji na kuimarisha mapambano dhidi ya magonjwa, wachambuzi wanasema wananchi wa kawaida huenda wakabeba gharama kubwa zaidi katika suala la faragha na mamlaka ya kitaifa. Hata hivyo, maafisa wa Marekani nchini Kenya wanasema hakuna taarifa yoyote ya mtu binafsi inayoshirikishwa katika makubaliano hayo. Agutu Ross anakamilisha taarifa hii.
Mkataba huu wa miaka 5 wenye thamani ya dola bilioni 2.5 uliotiwa saini jana mjini Washington umeifanya Kenya kuwa nchi ya kwanza kujiunga na mfululizo wa makubaliano ya afya ya kimataifa yanayoongozwa na Marekani. Lakini mfumo wa taarifa za afya, mifumo ya ufuatiliaji na upatikanaji wa data umekuwa jambo linalozua mjadala mkubwa.
And I assure you that every shilling and every dollar will be spent efficiently, effectively, and accountably. And let me say this for the record, that already we are mobilizing our own domestic resources to the tune of $3 billion to support the health deployment of health infrastructure in Kenya.
If we had 5 or 10 countries willing to step forward and do just half of what Kenya has done already, it would be an extraordinary achievement. And we hope that that will happen. It needs to happen.
Hata hivyo, mkataba huo umekumbwa na vizuizi. Ushauri wa kisheria uliotolewa na mtaalamu wa masuala ya data Daktari Mugambi Laibuta akionya kuwa swala hilo la data ni kinyume na katiba. Mugambi anasema kwamba swala hilo linahatarisha faragha ya raia nchini ya kifungu cha 31 cha katiba, kinakiuka mfumo wa ugatuzi katika usimamizi wa huduma za afya, vilevile kupendelea sheria za Marekani juu ya sheria za Kenya.
Unfortunately, there's some misperceptions and misinformation about a data sharing agreement. So we just wanted to clarify, we've had existing data agreements with the government of Kenya, and the government of Kenya in this new agreement will, as it has always, continue to abide by the privacy laws under your government, your legal system. And so we are just putting on in paper the similar policies that we've followed for many, many years in this space.
It's really about reporting so that we can report back to Congress about the successes that we're having so that we can identify and make sure that we have more money coming from them each year. And so it's really about those successes. And again, it's not about identifiable information. It's really about what the aggregate data is and how we're working with the government to have those successes.
Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya, makubaliano haya yanaleta faida zifuatazo: kuimarisha kwa mamlaka ya kitaifa na kusimamia mifumo ya afya, ufadhili wa ndani na kupunguza utegemeaji wa wafadhili, mfumo ulioimarishwa wa afya kidijitali na ufuatiliaji wa magonjwa, manufaa ya kiuchumi na kidiplomasia, kuimarika kwa mifumo ya kazi, KEMSA, maabara ya kitaifa na ajira kwa wahudumu wa afya. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ubalozi wa Marekani nchini, Marekani imeahidi kwamba itatoa hadi dola bilioni 1.6 chini ya miaka 5 kwa sekta ya afya, kuendeleza ushirikiano wa kukabili virusi vya HIV, kifua kikuu, malaria, afya ya mama na mtoto na ufuatiliaji wa milipuko ya magonjwa, kusaidia mifumo ya afya ya kidijitali, EMR na data, kuendeleza usaidizi wa kitaalamu katika ngazi ya taifa na kaunti, na kuendeleza usaidizi wa kitaaluma katika ngazi ya taifa na kaunti. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa vilevile na balozi ya Marekani nchini, serikali ya Kenya imepanga kuongeza ufadhili kwa dola milioni 850 katika kipindi cha miaka 5, kuchukua majukumu zaidi ya huduma muhimu kadri msaada wa Marekani unavyopungua, na kuimarisha mifumo muhimu kama ununuzi wa vifaa, rasilimali watu na mifumo ya kidijitali. Agutu Rosa, KTN.
Tusalie Marekani kumradhi.